Jumba hilo lenye biashara kama vile mkahawa wa Java, benki kadhaa na eneo la mazoezi ni baadhi ya biashara zilizoharibiwa na kuporomoka kwa nyumba hiyo.
Na haya mambo kama haya serikali inafaa kuchukulia watu kama hatua kubwa sana, kwa sababu kama I mean, hii ni Mwenyezi Mungu ameokoa watu. Hii ingekuwa ni huruma ingine hapa. Hiyo inaita Nyali, lakini ingekuwa ni huruma ingine. Watu wamekufa hapa kabisa leo.
Upande mmoja wa jumba hilo linalojulikana kama Nyali Center bado uko imara, lakini wasimamizi wa kaunti wanasisitiza kuwa hakuna biashara itakayoendelea katika jumba hilo hadi lifanyiwe ukaguzi.
We're expecting a detailed report to be done on the structural soundness of that section for us to be able to decide whether members of the public can continue to access this facility or not.
Hata hivyo, hakuna aliyejeruhiwa katika tukio hilo la alfajiri. Kufuatia tukio hilo, kaunti ya Mombasa itaanza kukagua udhabiti wa majumba yote kuanzia wiki ijayo.
We are hunting for the contractor and the engineer because the two bear the responsibility in terms of the problem we are seeing here.
Na huku hayo yakijiri, watu 19 bado wanaripotiwa kukosekana kufuatia mkasa wa kuanguka kwa nyumba ya Huruma wiki mbili zilizopita. Wakati huo huo, familia za waliofiwa pia zinajitayarisha kuwasafirisha wapendwa wao waliofariki katika mkasa kwa mazishi.
Watoto wanne na watu wakubwa watatu tumewapata, wako City mochari. Ya, sasa masisi ndio hatujui tutawazika namna gani. Sasa tunaweza kungoja tu watu wa serikali watatuambia nini, kama tunaweza kupata fedha ya kwenda kuwazika.
Baadhi ya manusura wa mkasa huo wanasema kuwa wataanza maisha yao upya kutokana na msaada wa kimsingi waliopokea kutoka kwa Wasamaria wema. Katika mkasa huo wa Huruma, watu 51 walifariki. Hassan Farah, Citizen Nipashe.